Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama pamoja na wajumbe wote, leo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia katika chama hichi tangu kimezaliwa mpaka leo kilipofikia hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kina mambo mengi kilichofanya. Sisi tuna watu wanaotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ninaomba kwa maadhimisho haya, wakati tunaenda miaka 47 tunao uchaguzi. Mwaka huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio eh? Katika uchaguzi ule ninaomba madiwani, wenye viti wote wa vijiji pamoja na kamati zenu na halmashauri zenu, kabla hatujaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi hawa lazima wao wanapewa taarifa ya mara kwa mara ya utekelezaji wa miradi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Waelewe Mama Samia anafanya kazi gani. Mama Samia ameleta mambo makubwa sana. Ametutengenezea barabara, ametutengenezea shule, ametujengea, lakini miundombinu iko mingi. Hawa watu watajuaje bila kuambiwa? Mtajuaje bila kuambiwa? Wanapokuwa wanachagua chama hiki, na uzuri wa chama hiki wanakipenda, wanakitumikia kwa sababu kimeleta maendeleo. Kwa hiyo ni lazima wananchi hawa tunapoenda kwenye uchaguzi pasiwe na deni la usomaji wa taarifa za mapato na matumizi. CCM oye! Wasomewe watu taarifa zao, waeleze kwamba Mama Samia katuletea kiasi gani, Mama Samia kafanya nini. Nyinyi ndio wa kuambia hawa watu, sisi ni kuja kusisitiza tu. Lakini mkipata taarifa zile, si mnakuwa mnafahamu eh? Lakini katika mikutano ile hakikisheni mnatatua na kero ndogo ndogo ambazo hazina msingi wa kutuchafua wakati wa uchaguzi. CCM oye! Tutakapoingia kwenye uchaguzi hatuhitaji kutokuambiwa kwamba hatujasomewa taarifa, tutasema wewe ni shida. Lakini la tatu, uandikishaji wa wanachama. Viongozi, endeleeni kuandikisha wanachama, na wewe kama hujaandikishwa basi hakikisha unaingia kwenye mtandao, lakini ulipe na ada. CCM oye! Hakikisha unalipa na nini? Na ada, maana zinaenda makao makuu. Ada ni muhimu. CCM oye! Kipindi hichi tangu tumeanza maadhimisho tumekuwa tukiingiza wanachama, kusajili wanachama. Hakikisha unasajiliwa kwenye mtandao. CCM oye! Kama una kadi yako ile, nenda ukasajiliwe kwenye mtandao, upate kadi yako ile ya CCM ya Gamba. Na unapoenda kusajiliwa ukiwa na kadi ya chama, hakikisha una kadi ya wazazi. Na ukiwa kijana uwe na kadi ya vijana, na ukiwa UWT uwe na kadi ya UWT. CCM oye! Kwa nini nimetaja jumuiya zingine? Kwa sababu mimi ni mzazi, vijana ni wangu, wanawake ni wangu, wote nikajumlisha nikaitwa mzazi. Tunataka halmashauri zetu za vijiji ziwe za viongozi ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi na watasimamia utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Watasimamia miradi kwa kusaidizana na viongozi wenzake. CCM oye!
Wana Ughandi nawapongeza sana, tutawapa haki yenu mkiwa hai, mnaiona na mtaila. Haki yenu ni kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani unatekelezwa, sio vinginevyo. Serikali za mitaa, vitongoji, mwenyekiti wa kijiji na serikali yake, tunahakikisha kwamba tunapiga ua garagaza, Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele, kinashinda. Mheshimiwa mwenyekiti wangu, Singida vijijini hii hapa ni ya kwako. Kata hii ni kubwa sana, lakini tunawashukuru sana mkoa mkutuletea sherehe hii kimkoa na wilaya ya Singida vijijini, na sisi tukaleta hapa Ughandi. Wana Ughandi, big up sana, hongereni sana, jipongezeni kwa makofi mengi. Lakini tuendelee kutafakari kwamba Chama cha Mapinduzi tangu kimeasisi amani, tumeendelea kuishi kwa amani kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi, sio vinginevyo. Tuendelee kukilinda na kukihimiza na kukaa na kubaki kwenye CCM, wala tusipeperuke. Tuhakikishe kwamba CCM inaendelea kushinda, CCM inaendelea kubaki madarakani na inaendelea kuisimamia serikali yake kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.